Unahangaika asubuhi hadi jioni, unakuta mtu anataka chumba cha 30,000. Mimi hiyo hela naipata wapi? Mimi cha kusaidia cha mwisho ndugu yangu, kama utakiweza, toka hapa nenda kwenye kikundi pale. Wewe ni mtoaji mchango mzuri ujue kwenye kikundi. Yaani wewe unachangia bila hata kuzidisha muda. Ukiangalia wewe hatujawahi kuchangia, hujawahi kuwa na shughuli, hujawahi kuwa na msiba ndugu yangu wewe. Hujawahi kuwa na mtoto kusema nitakuletea vinepinepi. Kwa hiyo ukitoka pale ukimfuata mwenyekiti hawezi shindwa kuitisha watu kikao na kukugea nusu ya hela ukafanyia mambo yako. Ila mimi ninachokushauri kabla kwa mwenyekiti kwanza, fika kwa katibu. Katibu atakuelewa, katibu ni mwelevu, lakini yule mwenyekiti ni mwanamke, atamwaga kwa wenzake mambo atakuwa mengi. Kwa sababu
Sasa zamana tatizo.
yani hilo sio hata na shaka. Yaani kama kwa zamani mimi nataka nikuokoe.
Ah, bana nashukuru bwana.
Mimi nakuokoa.
Kumbe uko hapo?
Nipo bwana, nimetulia tulia maana sielewi nikakaa sana ndani. Naomba ndio upepo hapa.
Ngoja tuje tuongee.
Mbona ada nyingi sana.
Ah, acha tu ndugu yangu. Naona kaa nje hapa muda mrefu.
Nimetulia tulia ndani na mchongo hamna, nikaomba bora nije kukaa nje kidogo hapo.
Sasa jamani, angalia angalia vyumbani kule chumba chako haupo.
Nimekaa sana ila nimetoka muda sio mrefu sana. Vipi?
Bwana, mimi kuna mambo yananiumiza kichwa kweli. Na nikiangalia mishe zangu huyu, hela imekuwa ngumu, ngumu zimekaza ndugu yangu. Hapa ndani na bibi kule, wewe acha tu. Na hela zenyewe ndo kama hivyo zinasumbua. Niko na adha hapa sita sijui. Naanza kwenda.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unawaza nini? Kwa sababu mimi naona swala hili kwako sio gumu sana.
Ah, ndio sio gumu. Mimi nilichokuwa nawaza ni kwenda kukopa. Ya, kwenda kukopa.
Hilo wazo ni zuri sana. Wazo la kukopa ni zuri kwa sababu wewe hapa unajulikana sana, alafu ni maarufu sana. Yaani kwa jinsi ninavyojua jina lako ni jina kubwa sana. Kwa hiyo wewe ukimwambia mtu yoyote yule, ukimwambia nikopeshe hela, hela yoyote unayotaka lazima akupe. Sawa? Kwa hiyo wewe kwa matatizo yako, sawa, ukimwingia mtu hata kuchukua milioni 40 unapewa, lazima upewe. Milioni 40 lazima upewe, hamna mtu anaweza kunyima wewe hela kama hiyo. Kwa hiyo ukiwa umechukua hela unafanya fanya mambo yako, na mimi utamrudishia. Wewe maarufu sana, huwezi kukosa hela ndogo kama hiyo. Milioni 40, milioni 50. Unakopeshwa dakika 0 tu.
Tatizo sio kukopa. Dhamana. Dhamana mimi nani ananiachia? Sababu sehemu za kukopa zipo nyingi.
Alafu hiyo upewe moto mtu asiyekuwa na kutu. Sasa wewe, mimi ningesema kweli dhamana nini? Lakini wewe si mjengo. Wewe mjengo unataka kuniambia mtu unamuingia milioni 40 anashindwa kugea kwa sababu hii nyumba yenyewe ina thamani zaidi ya milioni 100. Sasa wewe kuja kumwomba mtu milioni 40 anakunyimaje? Anakunyimaje mjini hapa? Nilikuwa mimi na nimiliki ndala tu ningesema sana nitafanyaje? Lakini wewe unamiliki nyumba, kiwanja kikubwa, nyuma kule kuna pesa nyingine unapanda panda tu bustani. Uwanja tu kwenyewe tu mtu anakugea hiyo hela. Na hiyo nyumba. Kwa hiyo hapa ni swala tu la kuchukua ile hela mapema na kufanyia mambo yetu. Tena tukiamua kuitumia ile hela na tukiamua kuizungushia katika mambo yetu, haki ya Mungu lazima tuzalishe zaidi ya milioni 40. Zaidi kwa sababu hizi mambo kwanza yako mengi. Michezo ya kutafuta sasa iko mingi. Sawa? Yaani ukachukua milioni yako 40 ile, sawa, ukaipiga pap pap. Milioni 20 labda imekaa ndani imetulia au inafanyia shughuli nyingine. Milioni 20 tunacheki game. Sawa? Tunaenda kucheki, tunaenda kubahatisha vitu vyetu. Na lazima tupige hela. Lazima tupige hela.
Geni kivipi?
Naishi mjini muda wote mwanangu wewe. Umeona kwa mfano kama yale madude ya Kichina yale mbili mbili yale. Yale ukiamua uyakazie na ucheze, hatuwezi kuliwa milioni 20 yote au hata milioni 10 tuitenge tuchezee. Hatuwezi kuliwa hela yote, lazima tuzalishe. Na hela nyingine yake kama milioni 10 tukienda kubeti. Sasa hizi mpira uko moto, mimi mwenyewe ninavyokuambia hapa na usubiria mtu wangu napumua sema nina mechi hadi za wiki. Na lazima nitoboe. Hatuna dhambi kiasi. Lazima tupige hela. Kwa hiyo ukichukua hiyo milioni 10, milioni 40, tukaikata kwa pasi kwa pasi, 10 tukafanya tukaenda kwenye madude sio Korea sio Kichina yale.
Lazima tupige hela na wengine tumeingiza kwenye beti. Mpira siku hizi uko vizuri sana.
Na ndugu yangu wewe, mimi nilikuwa nakuona mtu mzima mwenye akili zake, lakini kumbe wapi. Nimekaa hapa ili unipe ushauri, eh? Alafu kwanza mimi shida yangu ni 700,000 tu. Wewe unaniambia tukope milioni 40, alafu tena eti cha kufanyia twende tukabeti, eh? Twende tukacheze si madude ya Korea. Hivi kweli ndugu yangu, eh? Wewe utakuwa lini? Eh? Wewe utakuwa lini? Hebu sema kabisa. Kwa sababu gani? Mimi nina shida tu na 700,000 ndio shida yangu mimi. Wewe unaniambia tukope milioni 40 alafu twende tukabeti, sisi tukafanyaje? Hivi kweli wewe hela ya kukopa mimi niende nikabeti? Eh? Betting mimi nikaeke dhamana beti.
Ile ni kama biashara pia, unazungusha hela, hela ikaa mfukoni. Ndio maana nimekushauri hivyo kwamba tunaweza tukaiwekeza kule na baadaye tukaweza tukapata mara mbili ya ile.
Ushauri gani huo Musa? Wewe ushauri gani? Eh? Yaani mimi nimekaa na wewe nikajua kabisa hapa ngoja nikae labda na kaka yangu, ndugu yangu anaweza akanipa kitu, naweza nikapata kitu kwenye ushauri wake. Kumbe wewe mwenyewe hamna chochote. Wewe unaniambia mimi kabeti kweli Musa? Hiyo akili umeitoa wapi? Au wewe uliona wapi mtu unachukua hela nyingi kiasi hicho alafu unaenda kubeti eti kwenye masuala ya mpira, si kwenye masuala pia ya vidingidigo gani? Alafu zamana yenyewe iwe nyumba yangu. Kwa hiyo wewe unachotaka wewe mimi nikose sehemu ya kuishi, si ndio? Au wewe unaona mimi na sehemu nyingine ya kuishi? Kibanda hiki hiki ndo nakitegemea mimi kukaa hapa. Leo hii eti nichukue nyumba yangu mimi nikaweke na dhamana kabisa, alafu hela zenyewe niende kubeti. Hivi hiyo nakuja kweli? Kweli Musa? Mimi nikakuona we mtu mzima kabisa, umejaa ndevu kwenye kidevu chako, labda unaweza ukakaa ukanishauri kitu chenye maana, unaniambia tu twende tukabeti, sijui tukacheze sijui madude gani hivi. Hivi kweli kweli kabisa Musa? Mbona unakuwa hivyo ndugu yangu? Acha mambo ya kijinga bwana. Hapo kwanza mimi nilikuwa nina shida na 700,000 tu. 700,000. Wewe unaniambia nichukue milioni 40, nimekaa na kusikiliza, labda utanishauri kitu cha maana. Unaanza kuniambia twende tukabeti, sijui tukacheze makorokoro. Kweli mimi wakufanya haya mambo? Alafu haya maneno yanatoka kwenye kinywa cha mtu mzima kabisa. Ah. Vitu vingine mtu unakaa unafikiria, eh?
Mimi mwanangu nilikuwa nakushauri tu.
Mimi nimetoka huko, nimeacha kazi zangu, nimekuja hapa naomba ushauri kwamba Musa, wewe kama kakaangu nishauri tunafanyaje? Lakini eti mtu umekaa hapa unaniambia masuala ya kubeti, si masuala ya korokoro, si masuala ya nini. Haya, hivi kweli mimi najiona kama nimekaa na mtoto mwenzangu. Vitu vingine mtu anapokuja msikilize, hapo ongea kitu cha maana, kwa sababu wewe ni mtu mzima Musa. Jua wewe ni mtu mzima, na mimi nakuheshimu kutokana na wewe umenizidi mimi umri. Sasa umenizidi umri, lakini unaniongelea vitu vya kitoto. Kwa nini unaniongelea vitu vya kitoto bwana? Nyumba yangu mimi nikabeti kwenye makorokoro. Ah. Kabisa nikakaa nikakuamini kabisa wewe utakuwa mtu mzima, utanishauri mimi kitu cha maana. Leo hii eti wewe unanishauri niweke dhamana nyumba yangu, nyumba ambayo naitegemea mimi, kweli niende nikabeti? Wewe Musa unakuwa mbona unakuwa na mawazo ya kitoto? Siku zote nakwambia acha utoto, wewe ni mtu mzima. Ah. Kabisa eti nimetoka ndani, nimeacha shughuli zangu, nimekuja hapa kukaa na kaka yangu anishauri kitu cha maana. Lakini umekaa hapa unanishauri ujinga, unanishauri mimi pumba. Kweli mimi nichukue milioni 40 alafu niende nikabeti nicheze makorokoro? Eh? Wakati mimi nina shida na 700,000. Hivi hiyo inakuja kweli? Vitu vingine wewe unafikiria bwana Musa. Wewe vipi bwana?
Mtu anataka ushauri, sasa mimi nifanye nini? Eh? Sasa maana nyumba hii uwanja wote unapanda panda tembele tu, bora uweke uwagee watu tu kwa pepele. Nataka ushauri, unataka nini?
Sasa Mungu naelekea hivi. Nataka nikaongee na watu kidogo, kwa hiyo nataka nielekee mara moja.
Wapi?
Naelekea kukutana na waandishi wa habari. Tutazungumza kama au sijakwambia hivi. Okay. Unajua katika pita pita hivi kukaa maskani na kukaa na marafiki hivi, marafiki wakaona mimi na uwezo fulani hivi. Na wakagundua kabisa mimi na uwezo wa kuwa na kiongozi, na uwezo wa kuongoza. Kwa hiyo wakabidi wanipe support, akaniambia bwana, kwa sababu unaweza kutia nia na sisi tutakusupport na tukafikia malengo yenu, sisi tunataka uwe hata mbunge. Kwa hiyo nikaona wazo la mtu usilifumbie macho, ujue kuna kitu kaona. Mbona wengi wanatembea hapo hawajawahi kuambiwa hivyo, kwa nini mimi?
Nikaona waandishi wa habari.
Hapa naongea na habari, kama muda utatosha basi itabidi nianze kuzungumza na wajumbe ziada wawili watatu. Lakini kama muda hautotosha sio mbaya, hata kesho nitakutana na wajumbe, nitafanya nao kikao. Kwa hiyo mabadiliko yote yakitokea basi nitakujuza. Maana nisahau kuambia ukweli. Kwa hivyo basi sawa ndugu.
Mtu hujawahi kuongoza shule, hujawahi kuongoza hata kikao cha familia, hapo eti wewe ndio uongozi wa nani? Umeweka nia gani? Yule ana wadudu kichwani, ana wadudu, yeye ana wadudu huyu. Sema ngoja nimfuatilie. Wewe
Naumwa.
unaumwa?
Naumwa hapa, najisikia baridi ya hatari.
Wewe sasa hivi tu umetoka hapo umesema unaenda kuongea na waandishi wa habari, sijui mimi umenifanya nikufuatilie nyuma kwa nyuma, nimeenda huko nimekutafuta vijiji vyote nimezunguka, sikuona yule bwana.
Wameniroga ndugu yangu. Unajua msimu wa uchaguzi huo, watu wengi wanatia nia. Yaani ninavyokuambia damu yangu tu kwa sababu kali. Mimi wamenitupia jini kwa sababu nilikuwa tu niko vizuri. Na hiyo yote kwa sababu tu mimi nakubalika. Mimi nakubalika sana. Yaani nina damu kali kweli.
Tena ni vipi?
Sio anaumwa huyo, anasema anaumwa.
Shemeji, unajisikiaje?
Shemeji. Najisikia baridi shemeji, jua lote najisikia baridi. Wamenitupia jini.
Ona sasa.
Umekuroga?
Yaani wana imani za kishirikina. Wewe Musa nani akuoge? Wewe nani akuoge? Sasa sikia, mimi hapa nilikuwa nimekaa. Katoka muda si mrefu, hata dakika 30 50 hazijapita. Kasema anaenda tu kuongea na waandishi wa habari, kavaa suti. Nimeenda huko nimemtafuta bondeni kote nimezunguka sijamuona. Narudi namkuta kalala hapo. Sijui kafikaje, sijui kamleta nani.
Hebu sikiza. Hebu shemeji yangu vipi unajisikiaje?
Wamenitupia jini shemeji. Unajua shemeji, saa hizi ni uchaguzi. Na mimi nakubalika sana.
Hata mmoja.
Yaani hapa yaani baridi kali sana. Na wamenitupia jini.
Sasa bwana sikia, mimi ngoja
Pole.
Watakuwa wamenitupia jini.
nichukue hela twende tumpeleke hospitali.
Unajua huyu ajui uchaguzi, mimi nashindana na wazee na watu wengi, vijana wengi wako upande wangu, na mimi nimeshauriwa na vijana.
Hebu sikiliza kwanza.
Tumpeleke hospitali.
Njoo kwanza basi.
Nini?
Sawa.
Hawaishi hospitali huyo.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nafikiri nakata hata sijakataa. Ila huyu mtu kwa hali hii hapa ni wangu. Unajua toka asubuhi yupo nyumbani. Kwa hiyo tukisema tumpeleke huyo hospitali kwa hali hii, huyo dokta akiuliza huyu mtu toka asubuhi kala nini, tunajibu nini? Huyo Mtu ajala kitu toka asubuhi. Mimi ndo kwanza namuona hapa nje hapa anaumwa.
Hilo linaogopa sindano hilo.
Sawa, ndio kwanza kaongea. Hospitali anaenda. Ila mimi nilikuwa nikwambiaje?
Kwa hiyo ulikuwa unataka.
Niweze nikamkaangia mayai shemeji yangu na chai kidogo vya maziwa ili apashe tumbo. Ili tunampeleka hospitali kuna cha kueleza huyu amekula. Hivi tukienda hospitali tukuuliza huyu mtu kaani tukamjui.
Unajua shemeji ndio ngine yupo sana upande wangu. Hapo anaongeza point sehemu muhimu. Shemeji, unajua unaongeza mambo mazuri sana. Hapo kwenye mayai hapo. Usinivurugie, nitengenezee kijicho ya ng'ombe. Sawa? Chumvi weka pembeni na kama itakuwa na pilipili vikatie katie tu ya tunda. Haya, hapo basi yote ile usikate, nitakuja kukata mwenyewe. Sawa eh? Wewe utakuwa mayai mangapi shemeji?
Ah, wewe tu unayataka shemeji yangu.
Ah, hata manne yanapatikana. Si umeona bodi yenyewe hata kama ikiwa watano, hata kama ikiwa watano.
Wewe Musa unaumwa?
Mimi naumwa ndugu yangu, mimi naumwa. Tena wameniroga, wamenitupia jini. Shemeji, pilipili usikate, yaani usikate, ilete hivi pembeni.
Hivyo yani hivyo hivyo. 5, 6.
Kama yeye hapo hata akiwa matano sita hivi sio mbaya. Huwezi kumeza vidonge bila wala kuchoma sindano bila kula.
Kwa hiyo shemeji umesema ya jicho la ng'ombe.
Nyumba yangu mwenyewe.
Unaleta miujiza nyumbani kwangu. Unaleta miujiza nyumbani kwangu, kwenda kuua. Kimbia hivyo hivyo nitakuua nakwambia. Wewe mshenzi nini? Yaani nyumba yangu mwenyewe hakuna kuja kuniletea mimi mambo yako ajabu ajabu. Wewe mtu nimekukaribisha mimi mwenyewe mjini. Umekuja kwangu mwenyewe, hapo unakuja unanipandia panda miti tena. Wewe bwana nini? Wewe mtu unadai kula mayai nane, unataka wewe. Unataka wewe. Bila uli mkubwa. Sasa nakwambiaje, kama undugu acha ufe. Acha undugu ufe nakwambia. Undugu lawama ndio. Wacha mambo ya ajabu. Wewe hujui mimi nyumba nimeitafuta vipi? Wewe hujui mimi nimeacha vipi mpaka nimeipata hii nyumba? Hapo unakuja tu kutoka huko, unakuja unanipanda mimi kichwani. Wewe bwana nini? Nitakuua ukirudi tena hapa. Hapo ngoja. Nakwambiaje? Na mibagi ukirudi hujachukua mibagi yako. Sitaki tena kukuona nyumbani kwangu. I'm finished. Maski. Pumbavu kabisa. Sitaki kukuona hapa. Unakuja tu mimi unakuja kunipanda panda mimi kichwani hapo. Nyumba yako mwenyewe hapo unakuja kunipanda panda mimi kichwani. Pumbavu. Sitaki tena kukuona hapa bila uli mkubwa. Wewe kazi kujaza mwili tu, kazi kujaza mwili tu. Akili hamna. Ebo, piga chuma jaza akili bwana. Wewe unajaajaa tu mwili. Pumbavu, unajaza jaza tu mwili wako. Midevu imekuja kifuani hapo akili hauna hata moja. Bila uli mkubwa wewe. Na nakwambia nisikuone hapa Tyson mpumbavu mmoja wewe. Brigadier Mata kweli nakwambiaje wewe usije tena hapa. Mshenzi nini? Nyumba yangu mwenyewe unakuja kunipanda mimi kichwani. Bo. Tena hivi nisikuone huku. Unaleta mambo ya ajabu mimi hapa. Unaleta mambo ya ajabu. Mtu nyumba yangu mwenyewe, mtu hujui hata tofali nimenunua shilingi ngapi. Hapo unakuja tu unajiamlia amlia, unalala kwangu, unaamka kwangu, unakunya kwangu, kila kitu unafanya kwangu. Hapo tena unakuja unaniletea mimi dharau hapa. Shenzi. Alafu wewe